Wa serikali ya mtaa Msisili A. Ni katika awamu niliingia madarakani 2015. Mimi ndio yule mwenyekiti niloshambuliwa pale Landmark Hotel wakati ule na kina Sam Maela walikuwa wanachukua picha yangu, nimeruka mpaka katika mtalo nikaingia kwenye karavati kushambuliwa na wapinzani kipindi kile.
Ah.
Ndio mimi.
Ukashinda lakini.
Nimeshinda. Nilikuwa nimeshinda, lakini kama unavyojua jinsi ambavyo tunaingia madarakani.
Aha. Ah.
Basi sasa mi tutazungumza mengi sana kuhusu huo mchakato ilivyokuwa.
Ndio.
Nimesikia pia kuna mambo yamekutokea
Ni kweli.
Lakini sasa sogelea kisemeo niona kupata vizuri.
Yeah, hapo.
Hapo sawa.
Ni kweli.
Nataka tuanzie hapa. Wenzako tunajiuliza sana. Mwenyekiti, una kitu gani ambacho watu wanakipambania namna hii?
Wenyekiti ni wito kwa sababu hakuna malipo pale. Unacholipwa ni kama sisi katika halmashauri yetu, kutokana na viongozi wetu wa juu wanatupa posho shilingi 100,000 kila mwezi.
Kila mwezi
Alafu kuna shilingi 30,000 kwa ajili ya mambo ya stationery. Kwa hiyo ni 130,000 hii kutoka halmashauri.
kutoka halmashauri. Ah.
Na hiyo ni kwenu, sio maeneo yote.
Kwa hiyo kwetu sisi, lakini maeneo mengine hawana kabisa, lakini maeneo mengine wanapata 30,000 hivyo.
Ah.
Lakini sisi kwetu kuna hiyo 130,000. Namshukuru mheshimiwa diwani wetu pia ndio mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni, Mheshimiwa Songolo Mnyonge,
Ah.
Mnyonge.
ametupambania kwa sababu anajua tunachokifanya pale.
Ah.
Ehe.
Lakini kuna watu huwa wanawaza pia ofisi zenu, ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa ina vitozo fulani fulani hivi ambavyo
Ndio.
Tozo cha barua.
vinaendesha ofisi, masuala ya takataka, masuala ya ulinzi, masuala ya barua, mchango wa jambo fulani, Iko hivyo.
Kwa mfano mimi kwangu hakuna chochote kinachoingia katika njia kama hizo, kwa sababu mimi niliandika kabisa na kibao, huduma zote ni bure katika ofisi hii, ila michango ya hiari kwa mambo madogo madogo yanayotokea katika mtaa wetu. Kama huna basi, huduma bure ni haki yako. Kwa hiyo mimi niliandika na watakumbuka wale wote katika kipindi changu nilikuwa hivyo.
Ah. Lakini unaweza ukakiri ya kwamba kuendesha ofisi ya mwenyekiti serikali ya mtaa inahitaji uwezeshaji kwa hatua tulizofikia, kwa sababu kuna namna mnaweza mkabeba dhamana barabara za mitaani, mitaro,
Kwa kweli hizi ofisi zinahitaji mafungu, lakini pia hata watendaji, mfano mwenyekiti wa serikali za mtaa na wajumbe wake wanahitaji kuongezea, kupewa chochote chenye maana, sio hiki ambacho kinatoka. Kwa sababu mwenyekiti wakati mwingine unakuwa askari unaenda kukamata, lakini wakati mwingine unakuwa afisa ardhi unaenda kupima mipaka ya watu wanapogombana na kadhalika. Ni masuala ya kisiasa ndio, lakini anakufanya wewe muda wote uwe pale na ndio msemaji wa mtaa. Sasa unapokuwa wewe huna income yoyote inayoingia kupitia ofisi ile, mazingira magumu sana. Lazima uwe na biashara zako zinazokuingizia.
Lakini kuna wakati ambao watu wanaona haitokei mara kwa mara, ila kuna wadau wachache ambao huwa wanaguswa na kazi yenu. Sema mwenyekiti, kamata hii utafanya fanya kwenye masuala ya mafuta, kuendesha ofisi mara moja moja.
Wapo.
Okay.
Kama mimi ingawa niliandika namna hiyo kwamba huduma zote ni bure, lakini mtu unamfanyia kazi yake kwa uadilifu, anaamua kukupa anachotaka kukupa.
Aha.
Bwana hiki hapa utachukua. Bwana mimi sichukui rushwa bwana. Ambia hii sio rushwa, umeshanifanyia kazi yangu. Kwa hiyo hii ni asante.
Sasa hapo ndo kisa Daniel anapokuambia mwenyekiti, hizi nafasi zinagombea kwa ajili hiyo.
Ni asante labda.
Ni kwa ajili ya asante.
Pongezi.
Hapana, kwa sababu wenzetu waliokuwa katika nje ya mji, nazungumzia mimi kwa sababu mimi nilikuwa Kinondo Mwananyamala, Msisili A, pale ni mjini kabisa, hakuna maeneo ya wazi useme labda utauza na nini, hakuna kitu kama hicho.
Uko Kinondoni.
Lakini kwa wenzetu ambao wako nje ya miji, yako maeneo wanauza, wao wanapata chochote hivyo.
Kwa Ikwiriri. Ah. 10%. Ah.
Lakini kwa sisi wa katikati ya mji hatuna kitu kama hicho. Sasa
Mimi na mwenyekiti wangu mmoja kule kijijini kwetu huko, nilienda siku moja kwenda kuulizia mambo ya ardhi. Alinipigia mahesabu. Hii ya kuuza, yani yeye ya kupima kwenye kile utakachouza kuna pasenti unaacha pale serikali ya mtaa, unajua? Yaani kama utanunua kila heka ina nini wanaichanja.
Huko zamani kulikuwa na kitu kinaitwa 10%.
Ehe. Thank you.
10% ilikuwa katika kila eneo watu wanataka asilimia 10 baki mtaani.
Serikali ya mtaa.
Lakini ilikuwa ni wakati ule. Kwa sasa hivi kitu kama hicho hakuna. Wale wanashauriwa watu wote wauze kwa wanasheria, kwa wenye viti wa serikali za mitaa, labda kwenda kuthibitisha tu, bwana, mimi sasa hivi nishakuwa mteja mkazi wako, hivi labda kuorodhesha kwenye daftari la wakazi au hivyo.
Sio. Basi wanaomba hizo hela, ukifika pale kama ni sehemu ni mapoli, ukitaka kuanza kukata lazima unajua unatakiwa kwa mujibu wa nini sheria, unatakiwa uende pale mtaani au kijijini wakuidhinishie pia wakukubalie kukata miti shamba lako, upate kibali.
Lakini hapo Kibali
Sasa kile kibali mbali kabla hujafika kwenda kulipia kwa watu wa misitu pale serikali ya mtaa pia.
unalipia.
Ukishamaliza unatakiwa kubeba. Kubeba labda inatakiwa kupita tena mjini ili atoke pate
Kibali. Ukitaka kujenga kibali.
taka kulima wakulingie na kulindia shamba.
Kuhusu swala la ujenzi, lazima upate kibali kutoka mipango miji ya halmashauri manispaa, wakupe kibali ili uweze kujenga.
Kwa nini mnatuhumiwa sana wenyekiti wenye viti kusababisha migogoro?
Unajua, labda nizungumze, wenye viti wengi wengine elimu ni chache, elimu ni ndogo sana. Kwa hiyo amefika katika eneo alilofika kutokana na
Siasa.
mihemko ya wananchi wanampenda na nini, lakini elimu hana. Sasa anapofika pale, na ndio maana kipindi hicho viongozi wenye hekima ama kina Salum Londa wakaona wawepo watendaji ambao ni wasomi, waende wakawasaidie hawa katika utendaji wa kazi.
Wenye viti.
Lakini wao ni wasaidizi tu, bado wenye dhima ya lolote likiharibika ni mwenyekiti na kamati yake.
Mwenyekiti.
Sasa tukija kwenye figisu zinazoendelea. Labda wananchi wanamtaka mwenyekiti huyu agombee, alafu wanapachiko mwingine.
Ndio. Ndio.
Nimeona maeneo kadhaa. Kuna eneo nilitembelea juzi Msumi nikafuatilia. Kuna maeneo nimepita kata ya Wazo juzi nikaona jamani. Yaani kila eneo sio. Unadhani sababu ni nini kama unasema nafasi ni ya kujitolea japokuwa kunaonekana kuna marupurupu?
Sababu zipo. Sababu katika maeneo mengi kuna migogoro kati ya wenye viti na watendaji. Mwenyekiti, wewe unawasimamia wananchi wako waliokuchagua, lakini watendaji, yeye ni mwakilishi wa mkurugenzi wa manispaa katika ngazi ile. Sasa wale huwa na mipango yao ya kupata pesa, na mimi niliwahi kukutana naye vitu kama hivyo, nikagombana nao, na ndio sababu wale, kwa sababu wapo pale, ni rahisi kuconvince kwamba huyu bwana asirudi, msituletee huyu.
Hao watendaji.
Sijui umenielewa.
Safi.
Kwa hiyo wao wanaweza wakafanya hivyo, huyu asirudi kwa sababu anawabana. Kwa mfano mimi hawezi kunitaka nirudi.
Safu zinapangwa kwenye tuje kwenye mchakato, unaona umekuja mwenyewe. Mchakato umefanyika kutafuta wagombea kutoka kwenye vyama na wewe ni mgombea kutoka Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Nini kimetokea?
Kuna mambo ni siri ya wanachama cha Mapinduzi, kwa sababu mambo yao kama hayo huwa yanamaliza katika ngazi zao za chama. Lakini unapoyaweka bayana kwenye public namna hii, ina maana unawapa nguvu wapinzani waone. Unajua akishinda Mayele kipindi kile yuko Yanga, akishinda Mudathiri bado imeshinda Yanga.
Yanga.
Hivyo basi sisi wana CCM tunaona yeyote atakayeshinda pale, kwa sababu pale hakuna chochote cha ni kwenda kuwahudumia wananchi, basi huyo ameshinda na tunakuwa wamoja katika kumsababishia ashinde arudi katika eneo hilo. Ila tunarudi huku kwenye safu zinapangwa kutoka katika ngazi hizi za kiutawala, hasa watendaji. Watendaji wana uwezo kuconvince kata ya chama kwamba bwana fulani msituletee, anatusumbua. Na kweli wakati mwingine unakuwa msumbufu, kwa sababu wewe unaona kabisa watu wako watendewe haki na ndio walokuchagua.
Kwa mfano wewe una jambo gani ambalo ulisimamia kama misimamo, watu wakaona bwana unafigisu sana usirudi?
Ndio. Mimi na mambo matatu ambayo nimeyafanya hayo, mtendaji yote hawezi kunitaka mimi Juma Salum Bena nirudi madarakani. Cha kwanza, nimefuta kiwanja. Nimesababisha kiwanja kikifutwe, ni block namba 17, plot namba 41 ambayo iliongezwa pale Mwananyamala. Hii ploti siku moja katika masiku nikiwa ofisini, wakaja wananchi wangu wa kiwanja plot namba 1 mpaka namba 6. Bwana mwenyekiti, Pale kwenye eneo letu la wazi sisi majumba yetu yanaangalia barabara ile inayotoka Homeboys kuelekea Mwananyamala kwa Kopa. Lakini mbele yetu kuna mtu anajenga, wakati ile sisi tunafahamu ni open space. Tulikuwa tumeweka vitu vyetu pale temporary, watatupa hawa watu. Hatujui sababu. Nikamwambia twendeni. Nilipofika hapo nikakuta watu sijui ni auction mart hawa madalali hawa wa auction mart hawa na mabaunsa wao wanatupa tupa vitu. Na wauliza nyinyi kina nani na mko hapa kwa sababu zipi? Wanatuambia sisi tunatoka katika kampuni moja ya udalali, kwa hiyo hii ni ploti, hati yake ni hiyo hapo. Kwa hiyo wewe mwenyekiti huna mamlaka katika ploti ambazo tayari zina title. Nikamwambia nyinyi kama kweli ni watu wa sijui majembe sijui ni nani, mnatakiwa mje ofisini kwangu kwanza mjitambulishe mpo hapa kwa sababu gani, ili nijue nije kusimamia hilo zoezi. Sasa hapo wananchi hawa nyinyi mnadhani mna nguvu, hao wakiamua pambana na nyinyi, amuone kama mtakutuletea matatizo. Hichi ninavyofahamu mimi ile ni eneo la wazi na mimi ninaye ramani ya eneo hili hapa. Kwa hiyo kwa ramani ya eneo hili ambayo niko nayo, nyinyi simamisheni hilo zoezi na mimi ni hakiki kweli sina mamlaka sehemu ambayo imetoka hati, lakini ni hakiki, basi mtaendelea. Hao watu wakanisikiliza na mimi nikaandika barua kwa waziri. Waziri akamwandikia barua mkurugenzi wa manispaa wakati ule kumfahamisha eneo hili linatumika kwa matumizi gani kulingana na kumbukumbu zenu, na mimi nikapewa nakala nikawapa wale watu waendelee kusubiri kwa sababu jambo linafanywa kazi. Na niliporudi mkurugenzi akaandika barua kwa afisa mipango miji, upimaji na ramani. Majibu yakaja kwamba eneo hilo ni reserve ya barabara. Kwa hiyo nikatoka nikawarudishia wale, nikamwambia hapa hapafanyi chochote kwa sababu haya ndio majibu kutoka juu. Lakini nikawa nimeharibu dili ya watu kwa sababu mpaka inatoka hati sio kama mtu mmoja kashiriki hapo.
Kuna mnyororo.
Na hususan inawezekana wakawa ni viongozi wangu. Hao watanitaka mimi nirudi. Watanitaka nirudi mimi.
Kwa hiyo jina lako limekatwa.
Lakini sio hapo tu. Kiwanja eneo la Msiliei upande wa mashariki karibu na ofisi za OSHA, tunapakana na barabara ya mtaa inayopita pembezoni, inakwenda kukunja kule kwenye kota, inapita chini, inapita nyuma ya siri yako, ndio mipaka ya Msisili A. Lakini leo kuna ofisi ya chama ya Msolomi imekuja kujengwa upande wa kwetu Msisili A.
Chama
Chama chetu cha Mapinduzi imejengwa kwetu, lakini hawa Msolomi wao wanapakana na barabara kubwa hii ya zamani Morocco Road, sasa hivi Kahawa Road. Kwa hiyo wana income zinazoingia pale, hawana squatter nyingi. Kwa hiyo sisi Msilie ndio inaingia na mafuriko, kama mtakumbuka kipindi kile mnakuja kuchukua taarifa za mafuriko.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na maeneo haya yanayoingiza income hizi ndogo ndogo, kwa sababu manispaa wakikusanya sisi huwa wanatuletea asilimia. Hii asilimia inaingia katika akaunti yetu ya mtaa. Kipindi mafuriko yakija, basi inatusaidia sisi katika kusaidia watu wetu. Lakini sasa eneo hilo linaonekana la Msolomi. Sasa nashindwa kuelewa upande huu wa mashariki mpaka ni upi? Mpaka ni ukuta huu wa OSHA au ni barabara?
Ukasimamia.
Sasa hilo nikisema nilizungumze, watanitaka nirudi, nikirudi sitakwenda kujua hivyo vitu. Na hapo kuna mabanda yao au baadhi ya viongozi wanafanya biashara, wanakusanya na kadhalika na kadhalika. Sasa watanitaka
Kwa hiyo
Sema Sam, kwa sababu tu ya kutunza muda, sasa hivi saa 1:56.
nirudi.
Pole kwanza kwa waliokuta. Haya ni malalamiko kama yatahitaji tena kupata ufafanuzi kwa sababu watu wengine wametajwa, tunafanya juhudi za kuwatafuta.
Kwa hiyo umekatwa.
Sam, kama
Mimi nimekatwa, sio nimekatwa. Mimi umefanyika mchezo mchafu kwenye kupiga kura.
Una watu wanaokuunga mkono unadhani?
Kundi mimi na watu hata leo kama unafanya uchaguzi wa haki usimamiwe, mimi nakuwa wa kwanza. Lakini kuna watu waliamua kufanya fujo, mimi nikawa wanne. Lakini aliyesimamia alikuwa anakusanya zile kula. Tunamwambia kula, tunataka tujue idadi ya waliopiga kula, na kula zilizoharibika na kula zilizokuwa mikononi kwa wagombea. Mwaga hizo, tuhesabu hizo. Tukishamaliza kuhesabu tuone vinakwenda sawa. Huyu akakataa. Lakini katika kugawa alikuwa anachukua hii fulani, hii fulani, hii fulani bila kupita kwa watu wote kuona kwamba hichi kina kweli hiyo ni ya fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku baadhi ya watu waliowataka wakawa na nyingi, mimi nikawa wanne kwa sababu ni mpango ulioandaliwa.
No. Ina maana unataka kuniambia Juma,
Naam.
mtu yoyote akiwa ni mwenyekiti mwenye tamaa ana uwezo wa kujitajirisha visivyo.
Ndio.
Kwa kucheza dili chafu.
Inawezekana.
Kwa mfano hapo ungepiga kama shilingi ngapi hivi?
Ya.
Kama ungekubaliana na unachokiona kipo ndivyo sivyo katika maeneo ya viwanja kule Msisirie.
Kwa mfano hilo nililozungumza, huyo mtu alikuwa anaitwa
Kwa kumlinda tu.
Usimtaje jina.
simtaje jina.
Usimtaje.
Huyo mtu aliwahi kuja ofisini kwangu na bahasha. Akanipa ile bahasha, akaniambia bwana, hii bahasha yako pale za pale achana nazo, acha watu waendelee, atakaye mwenye shida aende mahakamani na mimi nina hati nitakuja kujieleza huko. Nikamwambia sikiliza, mimi siko hivyo.
Ilikuwa kama shilingi ngapi?
Ni bahasha
Nene.
nene. Nikamwambia mimi siko hivyo.
Da.
Akaniambia sikiliza, unajua hii hati ni ya miaka 99. Na wewe hapo una miaka 5. Na mitano hiyo miwili ushatumia, bado mitatu, na hakikisha kwamba utakuwa hurudi hapa. Nikamwambia sio lazima nirudi mimi, lakini ni lazima mimi nitende haki kwa watu wangu. Hii bahasha yako nenda nayo.
Unakubaliana na maneno ya Humphrey Polepole aliyekusema kwamba kwenye chama ukiwa umenyoka hivi kuna mambo atakukabili?
Hiyo ni kweli, sio kwenye chama, mahali kokote pale duniani ukinyooka ujue kaa usubiri.
No.
Hata vitabu vya dini vinasema subiri atakayokukuta, lazima yakukute madhara makubwa kwa sababu umenyooka.
Basi tutakaporudi nitatamani unijibu hivi, huwa mnafanyaje kwenye michakato ndani ya chama chenu ikitokea hali kama hii? Ndio inakuwa limepita au kuna sehemu unaweza ukaenda kushtaki? Nasikiaga kwenye vyama vingine tunaenda kwenye baraza la juu, baraza la wazee, mambo mengine kama hayo. Nitatamani kujua kwenu kama Chama cha Mapinduzi mnafanya nini?